Mzozo wa Urusi na Ukraini ambapo Urusi leo imefanya mazoezi ya jawabu lake la mashambulizi ya nyuklia wakati ambapo mivutano kati yake na Ukraini kuhusiana na madai ya kile Urusi inakiita bomu chafu iko katika kiwango cha juu. Jacob Safari anasimulia yanayojiri katika mzozo huo katika ripoti ifuatayo.
Luteka hizo za kijeshi zimejumuisha manowari za nyuklia, ndege za kimkakati za kurusha mabomu na maroketi. Rais wa Urusi Vladimir Putin alitazama luteka hizo zinazofanyika kila mwaka ambazo zimepewa jina Grom au Radi, ambazo zinayaweka tayari kwa mapambano majeshi ya Urusi na kuonyesha nguvu ya nchi hiyo kwa lengo la kuwatia hofu maadui zake. Maafisa wa Urusi wamesema majaribio ya kurusha maroketi ya nyuklia yamefanikiwa. Shirika la habari la RIA limemnukuu Rais Vladimir Putin akisema uwezekano wa vita duniani na katika eneo hilo bado upo juu. Wizara ya ulinzi ya Marekani hapo jana ilisema kwamba Urusi ilikuwa imeitaarifu kuhusiana na nia yake ya kufanya mazoezi hayo ya kijeshi, wakati ambapo jumuiya ya kujihami ya NATO yenyewe ikiwa inafanya luteka zake za kijeshi kujaribu kutumia mabomu ya nyuklia ya Marekani yaliyoko Ulaya. Hatua hii ya kuonyeshana ubabe wa silaha za nyuklia ni hatari, hasa kwa sababu Urusi imelemewa katika vita vya Ukraine na imeituhumu Ukraine kwa kupanga kufyatua bomu chafu lililotengenezwa kwa nyuklia. Ukraine na nchi za Magharibi zinasema hakuna ushahidi wa inachosema Urusi, wakihofia kwamba Urusi huenda ikashawishika kutumia silaha za nyuklia za kiwango cha chini ili kujaribu kuilazimisha Ukraine kuyakubali matakwa yake katika wakati ambapo majeshi ya Ukraine yanazidi kuingia katika eneo la Kherson linalodhibitiwa na Urusi. Hii leo lakini, waziri wa ulinzi wa Ukraine amesema hatua yake ya kukabiliana na mashambulizi ya Urusi katika eneo la kusini mwa nchi hiyo la Kherson imepata pigo kwa sababu ya mvua na milima na mabonde iliyoko kaskazini mashariki mwa Ukraine. Waziri huyo Oleksiy Reznikov amewaambia waandishi wa habari kwamba majeshi ya Urusi yanatumia njia za kusambazia maji kama mahandaki katika eneo la Kherson ambao ni mkoa wenye shughuli nyingi za kilimo. Hayo yakiarifiwa, maafisa wa Ukraine wanasema katika siku moja iliyopita Urusi imevilenga zaidi ya vijiji 40 kote nchini humo na kuwaua karibu watu wawili. Mkuu wa jeshi la Ukraine amesema Urusi imerusha maroketi matano, ikafanya mashambulizi 30 ya angani na zaidi ya mashambulizi 100 ya mfumo wa roketi katika maeneo ya Ukraine.